Zainab Katimba, mbunge wa mkoa wa Kigoma, mtoto wetu, piga makofi mengi. Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Dr. Jim James Jonas, Katibu Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, naibu makatibu wakuu wote mlioko hapa, Mheshimiwa Jaji Jacob C.M. Mwambegele, Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Mheshimiwa Jaji George Joseph Kazi, Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Natambua uwepo wa Kamati ya Ulinzi na Usalama mkoa na wilaya, Mheshimiwa Jaji wa Rufaa mstaafu Baruku Salum Baruku, Makamu Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Waheshimiwa wajumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Mheshimiwa Juma Ali Khatib, Mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa, Mheshimiwa Boniface Butondo, mbunge kutoka Jimbo la Kishapu, mwakilishi wa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ndugu Ramadhan Kailima, mkurugenzi wetu wa Tume Huru ya Uchaguzi Tanzania, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote, mstahiki meya wa manispaa ya Kigoma na Ujiji, wenye viti wa halmashauri. Na leo tunaye Mheshimiwa Mohamed Ahmed, msajili msaidizi wa vyama vya siasa, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa wote mlioko hapa, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge. Natambua uwepo wa wabunge wa mkoa wa Kigoma wakiongozwa na Alhaji Kirumbe Ng'enda, mbunge wa Kigoma Ujiji, Mheshimiwa Profesa Ndalichako, mbunge wa Kasulu, waziri mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hawa Ghasia, waziri mstaafu wa bunge, waziri mstaafu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa Baraza Kuu la UWT, viongozi wa madhehebu ya dini mlioko hapa, viongozi wa kimila na wazee maarufu wa mkoa wa Kigoma, wanahabari, wasanii wetu mliotuburudisha hapa, kina Dulla Makabila, Sechu Linux, lakini pia Mapigo Matatu na Sembe Safi, kundi la wakina mama kutoka Kigoma, wapigieni makofi wakina mama. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba niwasalimu tena kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kigoma oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu wananchi, nataka niungane na viongozi wa dini walioanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia leo afya njema na kutuwezesha kukutana hapa jijini Manispaa ya Kigoma tukiwa na afya njema. Lakini la pili, nataka nimshukuru Mheshimiwa Jaji Jacob Mwambegele ambaye ni mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na wajumbe wake wote kwa kukamilisha vizuri maandalizi haya muhimu ambayo leo yanatukutanisha hapa kwa ajili ya uzinduzi wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura baada ya kuwa nitakapofanya kazi ya uzinduzi hapa muda mfupi ujao. Niendelee kupongeza wananchi wa mkoa wa Kigoma, mmejitokeza kwa wingi kabisa mkiongozwa na kiongozi wetu mkuu wetu wa mkoa kuja kushuhudia tukio hili la uzinduzi huu. Ushiriki wenu na ushirikiano wenu katika maandalizi hakika mmeifanya siku ya leo kuwa siku bora kabisa. Jipigieni makofi wana Kigoma wote. Nataka pia nipongeze tume kwa ujumla wake kwa kushiriki pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa katika kuandaa maandalizi haya ya uzinduzi huu. Maandalizi haya ya uzinduzi ndio mwanzo wa kuanza kuhamasisha wananchi kushiriki katika zoezi muhimu la kujiandikisha, lakini kwenda kupiga kura, ikiwa ndio mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Ndugu wana Kigoma, viongozi wote mlioko hapa wa vyama vya siasa.
Kutoka tume yenyewe, mimi nimekuja na salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Viongozi hawa wanawatakia kila laheri wana Kigoma na Watanzania wote. Wanawatakia kila laheri tume yetu ya uchaguzi kwa ajili ya utekelezaji wa zoezi hili muhimu. Lakini viongozi hawa wamenituma nitoe rai kwenu Watanzania kuthamini zoezi hili na kujitokeza kwa wingi kuanzia siku ya leo baada ya uzinduzi wangu hapa, ili uende kuboresha taarifa yako na pia uanze kuhamasisha Watanzania wengine kwenda kuboresha taarifa, kujiandikisha upya na kubadilisha vituo pale ambapo inabidi. Viongozi hawa watatu wana imani kubwa na Watanzania kwamba zoezi hili tutalitekeleza kwa pamoja na kwa weledi na hasa kwa uzalendo tulionao wa Tanzania kwa taifa letu. Ndugu wananchi, kama ambavyo mnafahamu, zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambalo litaanza leo ni muhimu sana kwetu katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuendeshwa kwa misingi ya kidemokrasia. Zoezi hili lina lengo la kuhakikisha kwamba wananchi wote wenye sifa wanapata na kutumia haki yao ya kikatiba. Lakini vile vile umuhimu wa zoezi hili unatokana na ukweli kwamba hii ni hatua muhimu ya maandalizi ya kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani ambao utafanyika mwaka 2025 hapa nchini. Lakini pia kutokana na uwepo wa kundi kubwa la wananchi waliopata sifa ya kiumri tangu uchaguzi uliopita, zoezi hili ni muhimu kwa ajili ya kuandikisha wapiga kura wapya. Ndugu wananchi, kwa mujibu wa takwimu za sensa ya watu wa makazi ya mwaka 2022, inakadiriwa kuwa jumla ya wapiga kura wapya 5,586,433 wataandikishwa. Hawa ni wale waliotimiza umri wa miaka 18 katika kipindi cha kuanzia mwaka 2020 baada ya uchaguzi mkuu uliopita na ambao watatimiza umri huo ifikapo tarehe ya uchaguzi mkuu mwaka 2025. Ndugu wananchi, kwa upande mwingine, takwimu hizo zinaonyesha kuwa wengi wanaotarajiwa kuandikishwa kwa wapiga kura wapya ni vijana. Ndugu wananchi, maboresho ya daftari la mpiga kura mbali ya kuandikisha wapiga kura wapya, hii ni fursa muhimu kwa wapiga kura ambao kwa sababu moja au nyingine kadi zao za mpiga kura zimepotea au kuharibika au wamehama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine la uchaguzi, na wanatakiwa sasa kufika kwenye vituo na kujiandikisha upya kwa wapiga kura ili kuboresha taarifa zao na kupatiwa kadi mpya itakayowezesha kupiga kura. Ndugu wananchi, kwa mujibu wa taarifa za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, inakadiriwa kuwa wapiga kura wapya, wapiga kura 4,369,531 watakwenda kuboresha taarifa zao. Idadi hii si ndogo kwenye zoezi la kupiga kura, na hivyo nitoe rai kwa kila mpiga kura aliyeandikishwa mwenye uhitaji wa kuboresha taarifa, iwe kwa kurekebisha taarifa au kuhama kutoka eneo moja la uchaguzi kwenda jingine, asisite kufika katika kituo cha kuandikisha. Tume imejipanga ili kuhakikisha wananchi wote wanafikiwa popote walipo mpaka vitongojini. Ndugu wananchi, nimefarijika sana kwa hatua ambazo zimechukuliwa na Tume Huru ya Uchaguzi, ikiwemo kuhakikisha kwamba mawanda ya kuwafikia wapiga kura wote yanapanuliwa, na tutatumia uandikishaji wa kawaida lakini pia wa namna ya kidigitali. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imefanya maboresho ya mifumo yake ambayo yatawezesha wapiga kura waliomo kwenye daftari la mpiga kura kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zao kupitia mfumo wa kielektroniki ambao pia utamwezesha kila mmoja kuweza kujaza taarifa zake.
Njia hii ni muhimu ambayo itatumia simu janja na kompyuta, kwa hiyo kila mmoja ana uwezo wa kuboresha taarifa kutoka nyumbani kwake. Ndugu wananchi, hii ni hatua kubwa sana mafanikio ambayo itaondoa changamoto ya kuogopa foleni. Mfumo wa kidigitali ni fursa nzuri iliyopo nchini kwetu kwa sasa, na tumeendelea kuhamasisha matumizi ya digitali hapa nchini ili kila mmoja apate huduma akiwa huko huko nyumbani bila kulazimika kulipa nauli kwenda umbali kwa ajili ya kutafuta huduma. Sote tuitumie vyema mifumo hii, kwani itapunguza msongamano wakati wa kuboresha daftari, itaokoa muda na kuruhusu wananchi kuendelea na shughuli za ujenzi wa taifa lao. Kwa maneno mengine, mfumo huo utaongeza ufanisi zaidi katika utoaji huduma. Nataka nitumie nafasi hii kuipongeza Tume yetu Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa kusanifu na kuanzisha mfumo huu saidizi ambao utasaidia sana kuleta ufanisi katika zoezi la uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Ndugu wananchi, eneo jingine ni nyongeza vituo 2312 vya kuandikisha wapiga kura kwa mwaka huu 2024/25. Nyongeza hii inafanya idadi ya vituo sasa kuwa 40,126. Na kwa upande mwingine vituo vya wapiga kura vimesogezwa karibu zaidi na wananchi katika maeneo yao ambayo watakwenda kuandikishwa, nako watakuwa kwenye mitaa yetu, vijiji, vitongoji, kule Zanzibar kwenye shehia na vitu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yote. Hakika kila Mtanzania atafikiwa hapo alipo. Uchaguzi wa mwaka huu wa 2024 na ule wa mwakani 2025 umeongeza kundi jingine, nalo ni wafungwa wenye vifungo chini ya miezi 6 watapata nafasi ya kupiga kura. Kundi jingine ni mahabusu wala loko magerezani wakisubiri kesi zao kusikilizwa na kupata haki yao, bado na wao wana haki ya kupiga kura. Na kwa hiyo vituo vimeongezeka kwenye magereza zote Tanzania bara na kule visiwani. Tutakuwa na vituo vya ziada jumla 140, bara 130, kule Zanzibar viko vituo 10. Hiyo ni fursa ambayo tayari Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha sheria kwamba pia magerezani nako waweze kupiga kura. Ndugu wananchi, nataka nirudie tena kuipongeza Tume hii Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa hatua hii muhimu, kwa sababu hii ni kwa mara ya kwanza katika historia yetu kutoa fursa kwa wafungwa na mahabusu kupiga kura wakiwa magerezani. Tupige makofi mengi kwa hatua hii, kwa sababu inaenda kutenda haki kwa watu wetu ambao wako magerezani. Kwa kuwa swala hili ni jipya katika utekelezaji wa jukumu hilo, tume wakati wote itazingatia matakwa na masharti ya sheria na taratibu zilizoko katika kusimamia uandikishaji mpaka kupiga kura kwenye magereza yetu. Lakini pia uchaguzi wa mwaka huu ambao tunaanza kwa kuchagua viongozi kwenye serikali za mitaa, kwa maana vijiji, mitaa na vitongoji. Lakini pia utaratibu huu wa mahabusu na wafungwa wa chini ya miezi 6 watapiga kura ya uchaguzi mkuu pia mwakani, mwaka 2025. Mazingatio haya yatasaidia kuepusha migongano, na katika hili ni lazima yawepo mashauriano ya mara kwa mara wakati wote katika kutekeleza swala hili kwa tume yetu na vyombo vyote husika vitakavyoshiriki kwenye mchakato wa uandikishaji na upigaji kura pamoja na vyama vya siasa. Ndugu wananchi, nataka nianze kueleza wajibu wetu sisi kama raia, lakini pia asasi zetu na taasisi zote zinazohusika kwenye shughuli hii, lakini pia na wakati wa kura, wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa na ule uchaguzi mkuu. Wajibu wa kila Mtanzania, kila Mtanzania ashiriki katika usimamizi wa swala hili, kwani wanaotakiwa kuandikishwa hapa ni raia wa Tanzania tu na sio vinginevyo. Hawa ni wale wanaokubalika kujiandikisha.
Lakini pia liko kundi la wenye sifa zilizobainishwa kwa mujibu wa sheria, nao pia wataweza kujiandikisha na baadaye kupiga kura. Wananchi ni watambuzi wa kwanza kabisa kwenye maeneo yenu huko vitongojini. Nyie ndio mnawajua wananchi wote kwenye vijiji na vitongoji. Kwa hiyo utatusaidia kubainisha nani Mtanzania, nani sio Mtanzania. Na kwenye zoezi hili, kama alivyokuja mzee wa mapigo saba akasisitiza kwamba kwenye ile kadi kuna mambo manne. Mimi nataka kulizungumza hili jambo la mwisho alilolisema, uzalendo. Wa Tanzania lazima tuwe wazalendo. Upigaji kura ni kwa sisi wa Tanzania. Tunachagua viongozi watakaoliongoza taifa hili la Tanzania. Tutachagua viongozi watakaoongoza vijiji vyetu na mitaa yetu na vitongoji vyetu. Kwa nini uruhusu mtu wa nje aje atupigie kura? Atatuamuria ambavyo sisi hatutaki. Kwa hiyo tusiruhusu mtu yoyote kutoka nje nchi kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Ndugu wa Tanzania wenzangu, nyie kama Watanzania na wazalendo mnayo haki pia kukagua daftari hili la awali litakapowekwa wazi na kutoa taarifa inawapo kuna watu ambao tunadhani hawana sifa kama vile wasiokuwa raia Tanzania. Hii ina maana gani? Maana yake ni nini? Ni kwamba baada ya kuwa tumemaliza mchakato wa maboresho, daftari hili litaachwa wazi, kila mmoja aje kuhakiki kwa mara ya mwisho jina lake lipo. Lakini je, hapo kwenye kituo chenu nyie wote mliojiandikisha ni wenyeji wa hapo na ni Watanzania? Ili na nyie muweze kuhoji, wewe je, ni Mtanzania mwenzetu?
Sema nikupe tripod.
Kama sio Mtanzania, kwa nini umejiandikisha?
Nimekosa hata nani lenzi kubwa.
Kwa haya ni majukumu yetu sisi wa Tanzania.
Eh?
Pata hata lenzi
Jeshi la Magereza na upande wa kule Zanzibar, vyuo vya mafunzo, ili kufanikisha zoezi la kuandikisha wafungwa wetu
Sina video hizo clip unapata nyingi. Hata clip hizo unazipata. Sinasema kamera nyingi yani.
ambao wanatumikia vifungo chini ya miezi 6 na gerezani au kule kwenye walioko mahabusu. Jeshi la Magereza mnawajibika kuweka miundombinu wezeshi ili Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itakapokuja iweze kutekeleza wajibu wake kwa ufanisi. Wajumbe wa kamati ya ulinzi wa usalama mkoa, mkuu wa magereza mkoa huko hapa, agizo hili ni lako na wakuu wa magereza wote bara na visiwani, hakikisheni mnaiwezesha tume kuja na kufanya kazi yao katika mazingira rahisi. Jeshi la Uhamiaji, kamanda huko hapa mkoa na makamanda wote mikoani, mtawajibika kutoa elimu kwa wananchi kuhusu kuwatambua na kutoa taarifa za uwepo wa watu ambao sio raia wa Tanzania, na mtawajibika kutembelea kwenye vituo hivi mara kwa mara wakati wa zoezi la uandikishaji kujiridhisha kama pale hakuna taarifa ya raia wa kigeni wanakuja kujiandikisha kwenye daftari letu. Kwa kufanya hilo, mnaweza kushirikiana vizuri na wananchi katika kutambua wale wote ambao hawana sifa hasa hii ya Utanzania katika kujiandikisha. Vyama vya siasa vinayo fursa ya kisheria kabisa kuweka mawakala wenu wakati wa uandikishaji kwenye kila kituo cha uandikishaji chini ya kifungu cha 17 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024. Nitoe rai kwenu viongozi wa vyama vya siasa, hakikisheni kuwa mawakala hao mtakaowaweka ni sharti wawe wenyeji wa pale kwenye kijiji daftari linapoandikishwa. Usimtoe mwananchi wa kijiji hicho kuja kusimamia huku, yeye huyu hawajui wale wananchi kwenye kijiji kile. Kwa ni muhimu mkazingatia hili kwamba mnaowachagua watoke pale pale kijijini. Kwa kufanya hivyo, basi wataweza kutambua wale wenye sifa kuandikishwa na kupiga kura. Iwapo hili litafanyika vizuri, uwezekano wa kuandikisha wapiga kura ambao ni raia wa Tanzania litafanikiwa. Kwenu nyie mtakaochaguliwa kuwa mawakala, Wa vyama vya siasa, mnao wajibu wa kutambua wenye sifa za kuandikishwa wanaofika kwenye kituo hicho kwa ajili ya kuandikishwa kwa wapiga kura. Na naomba niwasisitize mawakala wote, inawezekana mko hapa au hamko hapa, lazima ule uzalendo unaosema hapa nyie lazima muwe nambari moja, kwa sababu ndio mnaangalia pale kila anayekuja na anavyohojiwa na maelezo yake. Kwa hiyo uzalendo wenu utasaidia zoezi hilo kuandikisha, lakini hata baadaye katika kupiga kura kutambua ambao si raia wanaokwenda kujiandikisha na kupiga kura baadaye wakati wa uchaguzi. Lakini mawakala pia mna uwezo wa kutoa taarifa iwapo changamoto yoyote inajitokeza kwa afisa mwandikishaji au kwa kiongozi wa tume, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa badala ya kuwasilisha kwenye vyombo ambavyo havina mamlaka ya usimamizi wa swala la uandikishaji. Kutakuwa na afisa wa tume, lakini afisa mwandikishaji, ukiona kuna dosari, wewe wakala usisite, mwambie hapa kuna dosari, ili changamoto hiyo iweze kuondolewa. Tukifanya hilo, zoezi letu la uandikishaji na maboresho litafanyika kwa weledi wa hali ya juu. Kwa watendaji ambao mtateuliwa na tume kwenda kuandikisha kwenye maeneo yetu ya vijiji, mitaa, shehia na vitongoji, ni wasihi sana kuanzia ngazi ya mkoa, jimbo, kata na kituo cha kuandikisha wapiga kura kuwa waadilifu na mtangulize uzalendo kwa kutotoa fursa kwa watu ambao hawana sifa za kushiriki katika uboreshaji. Kila mmoja ajitume, afanye kazi kwa weledi na atumie lugha nzuri kwa wananchi wanaokuja kujiandikisha, badala ya kutumia lugha za hovyo hovyo. Wengine hawajui hapa ukifika unaanzaje. Nyie ndio mtakaotoa maelekezo kwa wananchi wetu kwa lugha nzuri kabisa, kwa lugha ya makaribisho na kumhakikishia kwamba hiyo ni haki yake na amefika mahali pake. Kwa wewe kama mtendaji, simamia hiyo lugha nzuri, maelekezo thabiti, lakini pia kuhakikisha kwamba wakati wote unapofanya jambo hilo, basi uzalendo unauweka mstari wa mbele. Tunataka tuone utekelezaji wa sheria, kanuni na miongozo inayotolewa na tume ili zoezi letu liwe bora kabisa kitaifa. Hatutaki kuwa na dosari kwenye utekelezaji, na tumefanya haya maeneo mengi, tumefanikiwa. Sina mashaka na Watanzania mtakaopata wadhifa huo. Tumeona wakati wa sensa mmefanya vizuri sana, na sasa tunaingia kwenye uandikishaji. Zoezi kama lile la sensa, fanyeni vile vile kama tulivyofanikiwa kwenye sensa, naamini tutafanikiwa vizuri. Ndugu wananchi, viongozi wa serikali mlioko hapa, viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wa dini na wadau wote wa uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inawajibika kuchukua hatua za haraka kabisa za kuwaondoa watendaji watakaobainika kufanya jambo ambalo linakwenda kinyume na maadili ya jukumu hilo. Naamini tunao wachache kabisa, wachache kabisa hawataki kufuata taratibu, wamejiona wamefika mahali hapo na kwamba hakuna mwingine yoyote yule, alafu wanaanza kufanya mambo ambayo hayakubaliki. Sasa viongozi wa tume, watu kama hao msiruhusu waendelee kutekeleza jukumu hilo, watatuharibia. Waondoeni mara moja. Kwa asasi za kiraia na taasisi nyingine zote, eneo jingine muhimu ni lile la utoaji elimu kwa mpiga kura. Katika eneo hili, taasisi na asasi zote ambazo tumezipa vibali vya kutoa elimu kwa Watanzania, tekelezeni zoezi lenu kwa weledi mkubwa. Msiingize vitu ambavyo havitakiwi. Msitengeneze majukumu ambayo hayakukubalika kwenye makubaliano yetu. Mmetaka kuelimisha wananchi, mkiingia kwenye vyumba vya mikutano, kwenye mikutano ya hadhara, zungumzeni kuhusu uchaguzi tu, msiingize vitu ambavyo havikubaliki kwenye maeneo hayo. Ni matumaini yangu kwamba maelekezo tuliotoa awali yakaturidhisha, tukakupa kibali, utakwenda kutekeleza masharti ya vibali na miongozo ambayo tumekupa wakati tunakusaili ili kupa kibali. Nami sina mashaka nanyi, tumefanya kazi kwa miaka mingi, Taasisi mbalimbali tumekuwa tunazipa vibali na mmetekeleza wajibu wenu vilivyo. Fanyeni hivyo hivyo kama ambavyo mnafanya miaka yote. Kwa upande mwingine, taasisi na asasi za kiraia zinapaswa kutambua uwepo wa sheria nyingine za nchi mnapotekeleza majukumu yenu. Sheria hizo zinaenda kufanya kazi na kibali kisiwe kisingizio cha ukiukwaji wa sheria zingine. Unafanya mambo ya hovyo, unasema mimi nina kibali, kibali hiki hapa, ninayo haki. Hapana, lazima mjue kwamba nchi hii ina sheria, na tunapoendesha zoezi hili pamoja na sheria yake, lakini tuna sheria nyingine za nchi ambazo zinaenda pamoja. Kwa hiyo tekelezeni masharti hayo. Ni vyema wakati wote muepuke masuala ambayo hayapo kwenye miongozo ambayo mmepewa na hayapo kwenye vibali mlivyopewa. Tunataka zoezi hili likamilishwe kama lilivyokusudiwa. Ndugu wananchi, nizipongeze hizi taasisi na asasi zilizopewa vibali kwa kutoa elimu ya mpiga kura. Taasisi hizi zimefanya kazi karibu kila mwaka pamoja na tume, wamekuwa wakifanya kazi vizuri na tumekuwa tukipata mafanikio ya uelewa wananchi, na kwa hiyo naamini kwenye zoezi letu hili la uboreshaji wa daftari na wenyewe wataendelea kuhamasisha wananchi ili wahamasike, lakini kuwahamasisha wajitokeze kwa wingi kujiandikisha, lakini siku ya kupiga kura nayo pia waweze kujitokeza kwa wingi. Hiyo ni kazi ya taasisi zetu za kiraia na zile asasi za kiraia. Kwa vyombo vya habari, sina mashaka na vyombo vya habari, tunawatumia katika shughuli zote hapa nchini kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa Watanzania. Mnafanya vizuri. Mafanikio ya serikali yanatokana pia na kazi nzuri mnayoifanya. Na leo hii tunazindua hapa zoezi hili pamoja. Moja kati ya jambo kubwa ni kutoa elimu. Pelekeni ujumbe kwa Watanzania kwamba leo tunazindua zoezi, na kwa kadiri ya maelezo ambayo inayatoa hapa, yaliyotolewa na mwenyekiti, yaliyotolewa na naibu waziri, yote haya yaende kwa wananchi. Tumieni vizuri kalamu yenu kuwakumbusha wadau wa uboreshaji kutumia taratibu zilizoainishwa kwenye sheria, kanuni na miongozo ili tuweze kutatua changamoto zilizopo. Kama kuna malalamiko, basi tuyawasilishe vizuri, na uendeshaji mzima wa zoezi hili, na nyie pia mnapaswa kwenda kuona kama hali hiyo ni nzuri, na msaidie pia kueleza umma. Pale ambako panatokea upotoshaji, basi mnaomba msaidie kuondoa upotoshaji, kwa sababu tunahitaji kupeleka ujumbe sahihi kwa Watanzania. Kwa hilo ni jukumu ambalo nyie mnalo. Tunajua kila mmoja ana mkono wake. Katika matumizi ya mkono anaweza akateleza taarifa ile ikapotosha, basi mwingine unarekebisha. Tunatarajia pia tutafanya hayo. Ndugu wananchi, kama mnavyofahamu, vyama vya siasa ni mdau mkuu katika zoezi hili la leo. Wadau hawa ni muhimu na wanatarajia vyombo vya habari vitoe taarifa zitakazowezesha vyama vya siasa kuhamasisha wananchi kwenye maeneo yao. Vyama vya siasa vina uwezo wa kuita watu kwa pamoja na kuwaambia mambo mbalimbali. Sasa vyama vya siasa mfanye hivyo, waambieni juu ya maboresho ya daftari la mpiga kura. Wahamasisheni wakajitokeza kupiga kura. Wahamasisheni hasa Watanzania wakatekeleze jukumu hilo. Tunataka pia tujenge jamii yenye kujiamini ambayo pia sisi kama viongozi wenye dhamana tuko mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba hawa wanafikia hatua hiyo. Serikali itaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali kuhakikisha kwamba Tume yetu Huru ya Taifa ya Uchaguzi inafanikisha jukumu hili kubwa la kitaifa. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye aliidhinisha fedha ili tume hii ipate fedha hizo itekeleze jukumu lake. Nafurahi kuwaambia kwamba fedha hiyo tushaipeleka tume. Tumieni vizuri, mkiishiwa mje mseme. Tunataka jukumu hili liendelee vizuri na wala msitekeleze kwa mashaka. Serikali yenu ipo na mkuu wa nchi alitoa kibali, tumewapa fedha na bado kibali kile kipo. Tumewapa kwanza nusu tuone mnavyokwenda. Tumewapa nusu tuone mnavyokwenda. Kifanya vizuri mnaongezewa dogo jingine lilobaki. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Tuna uhakika tume mtafanya vizuri kwa sababu tuna uzoefu nanyi, mkiwa mmekuwa mnafanya vizuri kila mwaka.
Niwahakikishie tu Watanzania wote kwamba rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia amedhamiria kuhakikisha kuwa uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za mitaa na uchaguzi wa mwakani wa rais, wa bunge na madiwani utakuwa huru na wa haki. Jana nimesema Dodoma na narudia tena hapa tena Kigoma kwamba chaguzi zetu zote, huu wa serikali za mitaa wa mwaka huu na wa mwakani, chaguzi zote zitakuwa huru na haki. Kwa hiyo Watanzania mtembee mkiwa mnajiamini kwamba chaguzi zetu zitakuwa huru na za haki. Na serikali itaendelea kufanya kila jitihada ili kuhakikisha kwamba tume inaendelea kufanya kazi yake katika kusimamia zoezi hili ambalo tunazindua leo, lakini pia na upigaji kura hapo baadaye. Ninapoelekea kuhitimisha hotuba yangu, ndugu wananchi, nitumie nafasi hii kuweka maneno maalum ya msisitizo kwenye jambo hili. La kwanza, Watanzania wote wenye sifa za kujiandikisha au kurekebisha taarifa au kuhamisha taarifa zao, nenda mjitokeze kwa wingi ili kuwa na uhakika wa kupiga kura wakati wa uchaguzi utakapofika. Tumieni fursa ya ongezeko la vituo ambavyo tumesogeza zaidi kwa wananchi mpaka vitongojini, kujitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha au kufanya maboresho mapya au kuhamisha. Tunaposema kuhamisha, inawezekana mwaka 2020 ulijiandikisha ukiwa Kagera, Muleba. Sasa umeamua kuja Kigoma Ujiji na utapiga kura hapa. Kama hivyo ndivyo, nenda karekebishe, hamisha jina kutoka Muleba, hamishia hapa Ujiji ili upige kura Ujiji. Ndio maana ya kuhamisha. Kwa hiyo fanyeni hivyo kwa wale ambao mmehama maeneo, mmeenda maeneo mapya, nenda mkaboreshe daftari lenu. Mbili, vijana wote waliofikia umri wa kupiga kura ambao mwaka 2020 walikuwa hawana sifa kwa sababu walikuwa hawajafikia umri, baada ya miaka hii mpaka leo, mpaka siku ya uchaguzi utakuwa una sifa, nenda kajiandikishe. Hili linagusa sana vijana walioko sekondari, kidato cha 5, cha 6, hata kidato cha 4, wengine wanaingia kwenye kundi hili, na kwa hiyo wote waende wakajiandikishe. Tatu, jeshi letu la polisi, hakikisheni mnaimarisha ulinzi na usalama kwenye maeneo yote ambako zoezi la maboresho na upigaji kura litafanyika. Na kwa kuwa tunaanza mikoa ya Kigoma, Katavi na Tabora, basi niwaagize wakuu wa jeshi la polisi wote kwenye mikoa hii mitatu, lakini wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama ambao ni wakuu wa mikoa, hakikisheni ulinzi kwenye maeneo haya unaimarishwa. Ikitokea mtu ambaye hataki zoezi liende vizuri, basi utaratibu wenu nao. Lakini mwepuke matumizi ya nguvu ya kupita kiasi ambayo zinaweza kuhatarisha usalama wa watu wetu kwenye vituo vyetu. Maelezo ya kawaida yanatosha kabisa kumwepusha kutoka kwenye eneo la uandikishaji akakaa pembeni na kuchukua hatua nyingine, inatosha kabisa. Kwa hiyo fanyeni hivyo ili kuwafanya Watanzania waone kwamba hata kwenye vituo vya kura ni maeneo salama. La nne, vyombo vya habari, sambamba na pongezi nilizowapa na kazi nzuri mnayoifanya, ni vizuri sasa na nyie niwasisitize kwa muendelee kutoa habari zilizo sahihi na zilizofanyiwa utafiti kuhusu zoezi hili. Pale unapotaka kuandika habari, jiridhishe kama unachoandika ndicho, kwa sababu kila kituo kuna mtendaji ambaye anaandikisha, lakini kuna kiongozi wa tume. Kwa hiyo unapoandika taarifa yoyote ile, basi wasiliana na hao wakupe taarifa, iandike taarifa sahihi na iweze kufanya kazi yao. Tano, kwa wazee wetu wa mila, na hapa nimewakuta wazee wa Kigoma, wazee wa mila, wazee maarufu wako hapa na waona, na wasihi sana, nyie mna ushawishi mkubwa, nyie mna sauti nzito kwa jamii yetu na mnasikilizwa. Tumieni nafasi hiyo kuhamasisha umma wa wana Kigoma, na isiyo Kigoma tu, pote nchini. Wazee maarufu, tumie nafasi hii katika kuhamasisha vijana wetu kwenda kufanya marekebisho ya daftari, kujiandikisha upya kwa ambao kupata sifa ili na wao waweze kuweza kujiandikisha na wapige kura. Viongozi wa dini, mashehe, mabaskofu, wachungaji mko hapa. Tumieni majukwaa ya misikiti na makanisa kuwahimiza na kuwakumbusha waamini wetu wajitokeze kujiandikisha kuwa wapiga kura. Lakini vile vile endeleeni kuhamasisha waumini wote waliopoteza kadi au kadi zao zimeharibika, pamoja na wale wanaotaka kuboresha taarifa zao binafsi na kuhamisha vituo. Wote hawa waende. Baada ya mahubiri yote kisha kamilisha kabisa, basi hii iweke kama ajenda kwenye mahubiri yako. Na jana nilikuwa na makanisa ya CPCT, nimewakumbusha mababa askofu, wachungaji na waumini, eneo hili liwe ni ajenda kila siku ya ibada, pamoja na mahubiri yote muhimu ya kidini. Mwishoni, kabla hujamaliza, weka hii kama ajenda kwa ajili ya kuwakumbusha waumini wetu waweze kujitokeza kwa wingi. Kupitia ushirika wa wadau mbalimbali, na hakika kuwa tume itaweza kufikia lengo ambalo tumelijiwekea la kupata wapiga kura milioni 34,746,638. Serikali itaendelea kuhakikisha kwamba mazingira mazuri kwa wananchi hawa yanakuwepo ili wajitokeze na kutumia vyema muda wao wa siku 7 zitakazotumika katika kila kituo kuandikisha wapiga kura.
Na
Mwisho kabisa, nirudie kuwasihi wananchi wa mikoa yote nchini, tukianza na mikoa ambayo zoezi la uboreshaji linaanza kwa mzunguko wa kwanza, yani Kigoma, Katavi na Tabora, jitokezeni kwa wingi, tumieni vizuri fursa hii, nenda mkafanya maboresho, hakikisha kwamba jina lako lipo kwenye daftari, na tutakapokuja tena kwa ajili ya ukaguzi utakwenda kukagua na kujiridhisha kwamba jina lipo.
na sijajua betri shida yake nini. Betri jipi, sijajua shida yake ni nini sasa. Nimeiacha Ni katika Kawawa ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa eneo hili amezindua rasmi leo shughuli yenyewe ya uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambapo
Sasa unakuwa na uhakika kwa wewe ni mpiga kura kamili. Jitokezeni kwa wingi kwenye vituo vyote kuanzia leo tarehe 20, ambayo leo ndio tunazindua, na nitazindua muda mfupi sasa hivi pale.
Kigoma, Tabora na
Ndugu wananchi, niendelee kutoa wito kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa
za jeshi la
ambayo itafuata Geita, Kagera, Mwanza, Shinyanga na baadaye Mara, Simiyu na sehemu ya mikoa ya Manyara.
kigeni ambao
Mjiandae ili tarehe itakapofika tu basi watu wajiandikishe bila tatizo lolote lile. Baada ya kusema haya, sasa niko tayari kutekeleza jukumu kubwa nilopewa la kuja kuzindua uandikishaji na uboreshaji wa daftari la kudumu la kupiga kura awamu ya kwanza leo tarehe 20 Julai 2024 hapa viwanja vya Kawawa vilivyoko kwenye manispaa ya Kigoma Ujiji kama ambavyo vimeelekezwa.
Mkuu Kassim Majaliwa hapa katika viwanja vya Kawawa akiwa amezindua shughuli ya ambalo yanafanyika pamoja na masuala kadhaa ambayo ameweka tahadhari zaidi kwa.
Asante sana kwa kunisikiliza. Makofi mengi.